Huyu asubuhi nimemtuma maji, ameenda kuanzia saa 12 amerudi saa 6, alafu hana maji. Namuongelesha ananiangalia tu, alafu anaingia ndani, hakunijibu. Sijui yule nani mume wake ndiye anamvuruga sasa hivi, yule ambaye anaitwa Hans. Nimechoka.
Wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu.
Mbona mnakuwa hivi jamani?
Yaani kwa hiyo nauma kule sisi hapo.
Hamna. Kwa nini mnafanya hivyo lakini? Mnaagiza.
Wewe tulia, hii mali yetu hii wewe.
Yaani kwa hiyo
Jamani, sio hivyo.
Hii mali yetu hii wewe.
nauma kule kuliko sisi au sio?
Hebu simama.
Jamani, mtakuja kuniua jamani.
Chana.
Wewe tulia, tuangalie salio humu.
Chana.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara seli nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini?
Habari yako dokta?
Ila asante.
Asante. Asante sana.
Wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu, mfariji wangu, wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu, mwangaza wangu ni wewe, nyota yangu.
Meloki. Meloki. Hata kunisalimia unisalimii?
Mbona imekuwa ghafla, wai umeondoka, eti umasikini umekuchosha.
Meloki. Na Meloki.
Wewe ndiyo nyota yangu,
Mbona sasa sikuelewi?
Kwani ugomvi jamani?
Hata kunisalimia?
nyota yangu, wewe ndiyo nyota
Eh?
Mbona unaongea kama ugomvi?
yangu,
Ana sasa sikuelewi.
fariji wangu, wewe ndiyo nyota yangu.
Sijaona haja ya kukusalimia.
Ah, samahani dokta, niseme tu asante kwa yote unatufanyia. Mwanangu kwa sasa hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri kabisa.
Okay, lakini sasa hivi anaendeleaje?
Ah, I say. Sijui nikuelezeje. Yaani nakushukuru sana. Tena sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakika mwanangu ametengemaa afya yake.
Kwa hiyo kuchemka lakini sasa hivi sio sana.
Hapana, sio sana.
Hii hapa.
Kwa hiyo utampa hapo kwenye 5.
Ah, hapa kwenye hii tano.
Sijaona haja. Kwani chuo umerudi lini?
Nimerudi muda ni kama siku kama wiki 2 hivi.
Au umerudi uko kimya, hata kunipigia simu hutaki? Kwa nini?
Sikuona haja yoyote ya kukupigia.
Kwa sababu gani? Ni nani anayekupigia? Hans ni nani? Hans ni nani?
Haina haja kuelezea maneno mengi kama hayakuhusu. Haina haja ya kujua.
Kwa nini sina haja? Na nimetoa mahari mengi kwa sababu yako wewe. Kwa nini?
Umetoa mahari nyingi?
Eh? Hebu
Acha.
Kwa nini hivyo? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara
Sawa sawa.
Toa mara.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Sawa.
Usisahau.
Hamna, siwezi kusahau.
Tusubiri kwanza.
Hapana, nitabeba tu, sijali.
Basi ngoja nikuandikie namba yangu. Mtoto labda akiwa na yaani akiwa ana mabadiliko yoyote utanipigia simu ili tujue tunafanyaje.
Ndio. Sawa.
ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha. Asante, ngoja nianze maisha mapya. Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani. Mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani. Mateso moyoni, mawazo akilini,
Mazanda, nashukuru kwanza kwa kufika hapa.
Naam.
Mungu wangu kwa
Na machache au ni mengi hivi na mazungumzo na wewe.
ngoja nikahangaike,
Karibu. Maana
Mungu wangu kwa
yaani nikupe kwanza pole
Asante.
kwa matatizo unaopitia. Kwanza mtoto umemwacha na nani?
Mtoto nimemwachia mdogo wangu, ni mlemavu. Yeye muda mwingi hana pa kwenda, huwa anakaa tu pale mazingira nyumbani. Ni hivyo ndio nimemwachia.
Haya, mimi nimekuita hapa kama unavyoona. Karibu. Kuna chakula hapa. Alafu tutaongea ongea.
Asante sana. Nashukuru.
Haya. Karibu.
Asante.
Vipi mtoto anaendeleaje kwanza?
Mtoto hajambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli umemsaidia sana, tena sana.
Kawaida.
Yaani isingekuwa wewe, sijui mwanangu angekuwa katika hali gani.
Usijali, lakini hata hivyo pole na mitihani, kwa sababu kila mitihani ni Mwenyezi Mungu yeye ndo anaopanga. Kwa hiyo ni mitihani. Marani,
Naam.
kuna ombi langu mimi nataka nikuombe.
Ni jambo gani hilo?
Mbona umekuja bila maji?
Kwani kuna shida?
Si ulienda kisimani wewe?
Mbona niache bwana kwanza.
Kuna nini?
Niache mimi siko sawa.
Dada, kuna nini?
Hamna chochote, niache mimi siko sawa.
Wewe ndiyo nyota yangu,
Wewe basi nieleze.
Nikuelezee nini bwana?
Mbona umekuja bila maji?
Hamna chochote bwana, hebu niache.
wewe ndiyo nyota yangu,
Niache. Nini na wewe?
Dada, naomba basi uniambie kuna nini?
Nini? Una shida gani wewe? Nini?
Naomba uniambie.
wewe ndiyo nyota yangu,
Hamna shida yoyote.
nyota yangu,
Sasa kwa nini?
Kwani nini sasa?
wewe ndiyo nyota yangu,
Mimi siko sawa. Si unaniheshimu?
Nakuheshimu.
mwangaza wangu ni wewe, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu,
Niache tuongee baadaye. Niache basi.
Hivi unaweza kuwa mtu wangu wa karibu?
wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo
Mtu wa karibu?
Eh,
Yaani mtu wa karibu kivipi? Unahitaji mfanyakazi labda?
amna, yani kwa mazingira yako wewe hapo, yani maana nimekaa nimefikiria sana kutokana na mimi sina mtu wa karibu nyumbani kwangu, sina mume, ndugu zangu mimi wako mbali. Kwa changamoto zako wewe, yani nilikuwa naomba hata mwanao niweze kumlea, yani kama hutojali.
Ni kweli mwanangu bado mdogo. Yaani mimi na mwanangu au
Ndio.
antuwe karibu yako.
Ehe, mje mkae kwangu. Kwa hiyo nyumba yangu kubwa naboeka, ndio maana nikakwambia kwamba njoo tuishi wote, mimi mwanao nitamlea kama mtoto wangu.
Nije niishi kwako kivipi?
Yaani ndio maana nikakwambia, yaani kwa kuangalia mazingira yako nimefikiria na yaani nimekuonea huruma. Mazingira unayoishi, afu ule bado mtoto mdogo anahitaji malezi ya mama. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kwamba uje ukae kwangu, yaani uwe kama mtu wangu tu wa karibu.
Niseme tu asante na nashukuru kwa kusikia hivyo. Ila ni haraka mno.
Kwa nini?
Inahitaji kufikiria kwanza. Nahitaji nikatafakari, alafu nikupatie majibu.
Lakini sio kwa ubaya.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara seli nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini?
Angalau bwana umerudi huna maji.
Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Ila asante Mungu wangu kwa
Sana natambua sio kwa ubaya. Lakini si unajua the way tumekutana tu from nowhere, mimi sikujui kwa undani zaidi. Sasa vipi nikupatie majibu ambayo kwa haraka haraka?
Kwa kuangalia mazingira yako, mtoto yule bado ni mdogo. Nimekaa nimefikiria changamoto unazopitia, mimi nafanya lengo tu kwa kukusaidia.
Sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Ila Waswahili wanasema Ng'atwa na nyoka, unyasi ukikugusa basi hustuka.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nafikiri hujanielewa. Kwa kilichonikuta nisingependa kinikute tena.
Kwa hiyo uniamini?
Nakuamini kwa vile umenisaidia, hivyo huruma yako nimeiona, ila sidhani kama naenda kukuamini moja kwa moja kwamba kweli wewe utaweza kunijali na maanisha kunithamini na hutoweza kuniweka mbali mimi na mwanangu.
Usijali, usijali kwa sababu mwenyewe nimekaa hili jambo nimelifikiria.
Logolo na Sayole, nimewaletea hao wadada zenu hapa.
Naam. Naam mama.
Maana sasa hivi yani wamenichosha, wamenichosha. Kila siku vitimbwi haviishi ndani. Sasa hivi siwaelewi kabisa.
Kwa nini tena mama?
Huyu asubuhi nimemtuma maji, ameenda kuanzia saa 12 amerudi saa 6 alafu hana maji. Namuongelesha ananiangalia tu alafu anaingia ndani. Hakunijibu. Sijui yule nani mume wake ndiye anamvuruga sasa hivi, yule ambaye anaitwa Hansi. Nimechoka. Nimeamua leo kuwaletea ili mje mtatue haya maneno, kama huyo Hansi ndiye anamchanganya huyu. Mwambieni kama mnampa Hansi, kama hampi, mwambie leo.
Na Mayana.
Ndio.
Unakumbuka ujumbe tuliokupatiaga umfikishie dadako huyo?
Ndio.
Na Meroki. Na Meroki. Unakumbuka mara ya mwisho sisi kuzungumza na wewe? Unakumbuka mara ya mwisho kuzungumza na wewe? Sinaongea na wewe? Tulishawahi kukwambia hayo mawazo uliyokuwa nayo juu ya Hans, naomba uziondoe. Sisi ndio wenye mamlaka pekee wa kukumuozeshea wewe Hansi au kukumuozeshea wewe Longisho. Lakini kuhusu Hansi tulishakwambia hatumtaki.
Yaani nimelifikiria sana kwa sababu mtoto bado ni mdogo. Alafu changamoto tunazozipitia yani ndio maana nikaamua kwamba mtoto yani ndio tuje tukae wote. Mimi muda mwingi sana nashinda kazini kwangu. Kwa at least sana ukaja nyumbani kwangu tukaishi wote. Lakini sio kwa ubaya. Na mimi sina lengo baya na wewe. Na lengo zuri sana na wewe kama hutojali.
Mimi nashukuru kusikia hivyo. Nimekuelewa na nimekubali ombi lako.
Hivi mbona hutaki kutuelewa? Sasa na Meroki, sitotaka tena nisikie Haya maneno akirudia rudia tena kuzungumza juu yako. Kama ikiwezekana tutaweza tukakupatia wewe uondoke mjini ukamkuta huyo Hansi wako, alafu usirudi tena kwenye himaya yetu.
Ameloki, naomba nikuulize mdogo wangu.
Sawa.
Hivi huyo Hansi unampenda sana Hansi? Nimekuuliza unampenda sana Hansi?
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha unampenda Hansi kuliko sisi kaka zako, si ndio? Nimekuuliza unampenda Hansi kuliko sisi kaka zako?
Nameloki, utathubutuje kusema nampenda Hansi mbele yetu sisi? Hivi ina maana kwamba huyasikii haya tunayozungumza?
Si tulikwambia ukae mbali na Hansi? Nakuuliza, si nilikwambia ukae mbali na Hansi? Nameloki, nakuuliza ujue. Si nilikwambia ukae mbali na Hansi? Na mama, kwanza mimi naomba nikutoe wasiwasi.
Ah. Sawa.
Kwanza tunashukuru sana hili jambo umetufikishia.
Eh.
Sisi tutalifanyia kazi.
Sawa.
Mimi naamini kila kitu kitaenda vizuri.
Ila tunaomba uniahidi kwamba utakuwa pamoja na mimi pamoja na mwanangu.
Usijali, usijali, nitakuwa bega kwa bega pamoja nawe. Kwa hiyo usijali kuhusu jambo hilo. Mpaka nimeamua kwamba kuja kuishi na nyie, ujue na nia thabiti. Kwa hiyo usijali kuhusu jambo hilo.
Haya, asante, ila nahitaji niwahi kwa sababu unajua mimi pale ndo kila kitu kwenye familia yangu. Nikahangaike ndo tuweze kupata riziki. Kwa hiyo naomba nichangamke ili niweze kwenda kumpatia riziki mwanangu.
Sawa.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha, asante, ngoja nikahangaike, ila asante.
Karibuni.
Asante.
Habari yako? Salama, karibu.
Nimemleta mdogo wangu anaumwa, anatoka na hedhi, ana siku ya 12.
Mdogo wangu, yapita muda mrefu sasa tangu shemeji yako aondoke. Hivyo basi changamoto ni nyingi ambazo nilizopitia za hapa na pale, ila nikushukuru sana mdogo wangu kwa kuwa karibu na mimi, kwa kunitia moyo. Hivyo basi nakushukuru sana mdogo wangu. Sitaki kuamini kama mama Enzo kweli ameniacha, ila tu yanipasa niamini.
Kaka, labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana ambazo unaweza ukakutana nazo kama mwanadamu. Lakini mi naamini mpango wa Mungu hauwezi ukavurugwa na mtu yoyote. Na Mungu akikupa kitu ambacho yeye amekibariki, hakiwezi kupotea katika maisha yako. Na ukiona kitu kimeondoka katika maisha yako, basi jua hilo sio fungu lako. Na pia inawezekana Mungu akakuepusha na kitu.
Kwenye hilo swala. Kikubwa na imani kipo kitu kizuri zaidi ya kile kilichoondoka katika maisha yako. Japokuwa napitia changamoto kubwa sana kwa sababu umeona mjomba bado mdogo sana. Najua shemeji amekuachia mtoto mdogo ambaye anahitaji malezi ya mama, anahitaji matunzo ya mtu, anahitaji kuangaliwa kila muda. Naamini ipo siku atakuja mtu ambaye atakusaidia, atakupenda na atakujali, na atakuwa yupo tayari kwa kila kitu juu yako.
Asante mdogo wangu. Ila kuna siku Enzo alikuwa anaumwa. Asubuhi yake nilimpeleka duka la madawa kuhitaji matibabu.
Mbona imekuwa ghafla?
Kiukweli si unajua tena ndugu yangu kazi zetu hizi, mimi sina kazi, nimeondoka huko, nimeokota makopo, nimefanya nini, nimeenda
Mm.
Eti
kubeba mizigo ya watu. Hivyo ndo riziki zangu kwa sasa hivi.
Naelewa.
Lakini baada ya kuwepo pale duka la madawa, kiukweli namshukuru sana yule dada wa duka la madawa pale. Alinisaidia sana. Maana asingekuwa yeye, sijui hali yake mwanangu ingekuwaje. Alikuwa anachemka homa kali kweli kweli. Nilikuwa na shilingi 1000 kama 1000 tu. Lakini yule dada alijitolea akampatia matibabu, lakini na pia akanipatia na business card yake.
Sasa nimekuja kuchukua dawa zako.
Anatumia njia za mpango.
Hapana, lakini imetokea. Kwa hiyo tunahitaji dawa ya kuipata.
Kwa hiyo ndo mara ya kwanza au?
Eh.
Basi kuna dawa hapa nitakupatia aende katumia.
Shilingi ngapi dawa?
Hii ni 2000 tu.
Yataisha lini? Sili nikalala mwenzenu mimi sina amani. Mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha. Asante, ngoja nikahangaike. Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha. Asante, ngoja nianze maisha mapya.
Akaniambia kama kuna lolote lile, naomba Mazanda unitafute ili tujue tunafanyeje. Kuna siku mimi niliazima simu, unajua mimi sina simu mdogo wangu.
Ndio.
Nikampigia simu, akaniambia njoo nyumbani. Kwenda nyumbani kule tuliongea mambo mengi sana.
Mm.
Kumbe yule dada yani alikuwa na hisia sana na mimi. Anasema ananipenda.
Mm.
Yaani anamaanisha anahitaji tuwe mke na mume.
Mm.
Sasa swali linakuja, inawezekanaje kuanzisha mahusiano mapya ikiwa wala sijui mke wangu yupo katika hali gani?
Yaani shemeji kuondoka naamini sio jambo baya, lakini huoni kama unajiingiza kwenye matatizo kuanzisha mahusiano mapya ingali tu juzi tu hapo, sio muda mrefu ule, muda mrefu uliopita umetoka kuachwa na shemeji, lakini pia huyo mtu amekufuata, unamwamini kweli na unaona anaweza akatimiza malengo yake kwako?
Unachokisema ni sahihi, ila huwezi jua kwamba huko aliko amepatwa na nini na ameondoka kwa ajili gani. Ila kwa kuwa na mimi nahitaji msaada wa kujua kwamba mwanangu ataweza kuishi vipi, hivyo siwezi kukimbia msaada. Nitahitaji niwe nao karibu Na amesema yuko tayari kumlea mwanangu kwa hali yoyote ile. Ila tu mimi nikushukuru kama mdogo wangu kwa kunipambania mpaka mimi kufika katika hali kama hii. Niseme tu asante mdogo wangu.
Sawa sawa.
Sawa basi, mimi acha niende nyumbani hapo nikeke mambo sawa. Maana si unajua tena na mimi sielewi hapa nilipo.
Sawa sawa.
Kila kukicha kwetu sisi ni kama fainali. Mara umeingia huku umetokea huku, umeingia huku umetokea huku.
Kabisa.
Yote tu katika hali ya kutafuta riziki.
Sawa kaka, lakini na pia kama unavyoona ndugu yako apiga miayo hapa. Hai basi kaka, nipate hata kula.
Ndugu yangu. Mimi mwenyewe ni hapa na buku mbili tu hapa mfukoni. Poa basi acha mimi nikuachie wewe ili ikusaidie.
Sawa sawa.
Hii hapa itakusaidia mdogo wangu.
Ah, shukrani sana. Ah, asante sana.
Haya poa basi.
Haya haya.
Msalimie dada akirudi.
Ah, haina shida, haina shida. Haya.
Haya poa.
Ase, huyu kakangu anapitia changamoto sana. Yaani changamoto anazopitia kakangu, yupo mtu mwingine angekata tamaa.
Sijui nani alokuteka wewe,
Lakini wanawake ni viumbe ambao hata kwenye maandiko ya dini tuliambiwa ishini nao kwa uangalifu na kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu ni viumbe hatari sana katika.
umeniachia mtoto mdogo, vipi nitamlea? Amekuzoea mama, akilia wapi maziwa nitatoa? Mbona wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu, mfariji wangu, wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu.